Hapo mwanzo palikuwa na Mwantembe kwa mfano, naye Mwantembe alikuwa kwa Mungu, naye Mwantembe alikuwa Mwantembe. Sasa nini? Ndio maana yake hiyo tu. Haya, pengine wewe unaitwa Masawe. Hapo mwanzo palikuwa na Masawe, naye Masawe alikuwa kwa Masawe, naye Masawe alikuwa Masawe. Sasa nini shida nini? Hapo wanazungumza wawili, wewe Masawe si uko kwa Masawe. Sasa ndio Masawe. Yesu alikuwa kwa Mungu. Chimbuko la Yesu ni Mungu. Yesu ametoka ndani ya Mungu, ndani ya mifumo ya Mungu. Yesu sio Mungu. Hata wewe unayonisikiza unaomtoka kwa Mungu. Biblia wewe inakuita Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mlivyomsikia, anasema ana maandiko 99.9 inayothibitisha Yesu kuwa mwana wa Mungu. Sasa anachokisema kwamba maandiko yanathibitisha Yesu kuwa mwana.
Kuna vitu vingine mbona vinaeleweka tu eh? Kuna vitu vingine vinafanyaje? Vinaeleweka tu kirahisi tu, yaani akili hata haihitaji akili ya Mungu sana, ni akili ya kawaida tu, unaelewa vitu vingine, unaelewa tu kabisa. Unajua watu wengine wanasema wanahubiri injili ya mafanikio. Weka hubiri hiyo ya kwako, acha kutusumbua hapa. Watu bwana na vielimu vyao vya watu wamesoma Bible school huko ya kulishwa makande na nani, wanakuja kutusumbua hapa. Weka hubiri ya kwako hiyo uliojifunza huko kwenye chuo chenu mlioletewa na wamishonari.
Bwana asifiwe sana. Sasa kama Biblia ilibadilishwa na yeye amesomea hivyo vitu na yeye anajua hivyo vitu na aulizwe yeye yeye anayejua hivyo vitu anatumia Biblia hii, anatumia ya wapi? Jambo jambo, wana na binti za Mungu, ni mara nyingine tena na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Namtukuza Mungu kwa sababu bado tungali hai na tena bado tunapata hii neema ya kusikia neno lake. Kwa hivyo napenda kushukuru sana kwa yeyote ambaye anahusika katika huduma hii kwa namna yoyote ya maombi, namna yoyote ile ambayo anahusika na nazidi kubarikiwa na kutubariki pia katika huduma hii. Bwana Mungu awabariki nyote kwa jumla. Leo nataka tuongelee jambo ambalo ni jambo ambalo si nzuri, lakini nashindwa kulipatia title, sijui niseme nini, lakini kuna mambo ambayo ni mafundisho kadha ambayo hufundishwa mara nyingi sana na yalikuwa yakifundishwa kwenye misikiti, yanafundishwa na watu wengine, lakini hatuwezi tukalaumu mafundisho kama na haya kufundishwa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinahitajika ili mtu afundishe neno la Mungu. Najua neno la Mungu ni jambo ambalo watu wengi ulifikiria ni mtani kwa sababu imeandikwa kwenye makaratasi, na hivyo huona ni jambo la kawaida. Na sasa kuna watu wawili ambao wameongelea vibaya neno la Mungu, yaani wamekosea neno la Mungu, na sitaki kuongea vibaya juu yao, ila namuomba Mungu anisaidie kuongea au kuonyesha ukweli na halisia ya neno la Mungu kulingana na kauli zao. Bwana tusaidie sana. Na hivyo kabla sijasema lolote au sijaonyesha lolote au kuwasikilizisha lolote walivyosema, ngoja tualike Yesu Kristo basi atutawale. Na kushukuru Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi. Asante tena kwa neema hii. Najua Bwana utatuwezesha na utakuwa pamoja nasi kupitia neno lako. Basi nena nasi, utufundishe, tunajua itakuwa hivyo kwa kupitia uweza wa jina lako, tukiomba na kuamini. Amen. Bwana Mungu awabariki sana. Sasa nitaanza na andiko kabla sijawaonyesha kitu ambacho alisema Huyu baba ambaye watu muita kwa jina la Mzee wa Upako. Mzee wa Upako amesema kwamba Yesu si Mungu, na amenukuliwa mara nyingi akiongea kwamba Yesu si Mungu. Mimi siwezi nikamlaumu kwa sababu kujua uungu wa Yesu au kumjua Yesu ni Mungu, au tu niseme kwa jumla kuhusu neno la Mungu, inahitaji Roho Mtakatifu. Kujua neno la Mungu sio masomo, maana kuna mwingine ambaye ni Jodevi. Jodevi ambaye jina maarufu kama Nabii Mkuu, amesema yeye amesomea hivi vitu, amesomea Biblia. Kujua neno la Mungu hahitaji shule. Hahitaji shule, yani hahitaji wewe uende shule. Maana ingehitaji mtu kwenda shule, mtu Yohana na Kefa ambaye ni Petro, hawa watu wasingalihusika kabisa kwenye orodha ya watu waliohubiri Injili, kwa sababu hawakuendea shule yoyote ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Paulo, alisomea Torati, alisomea Agano la Kale, akasomea maandiko, ila baada ya kumpokea Yesu akayaona yote kuwa mavi, akahesabu kuwa si kitu, kwa sababu yahitaji Roho Mtakatifu. Sasa ngoja tusome andiko hili, alafu nitawawekea mtasikia ambavyo anasema, alafu tuchambue kidogo na tuonyeshe ukweli wa maandiko. Nitasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile yake ya 11, nitasoma mstari huu wa 25. Biblia inasema, wakati huo Yesu alisema, nakushukuru e Baba, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafunulia wadogo. 26, na Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wanaoonekana wenye hekima, wanaojiona wanajua, walifichwa siri ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliozani na wanaozani wakienda shuleni ndo wanajua, wakina Mafarisayo walifichwa neno la Mungu, walifichwa ukweli halisia wa neno. Ndio maana waliishi na Yesu bila kumtambua, na mpaka sasa wanaojifanya wanajua, wanaokwenda madrasa, wakina Waislamu, mashehe na wengine hao, mahadhiri na wengine ambao wanasomea Biblia, wengi sana hawajui neno la Mungu, kwa sababu wamezani wana hekima, na hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Sasa Mungu amewaficha, akawafunulia wale wadogo. Kwa nini awafunulie wadogo? Kwa sababu watakapojua neno la Mungu watatambua sio kwa elimu yao, sio kwa akili zao, sio kwa jitihada zao, ila ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo katika hali yao yote ya kutamka au katika kazi yote ya Mungu atakayoifanya, utukufu na sifa vitamrudia Mungu. Lakini wale wasomi watazani ni elimu yao ndiyo inayowafanya wao kujua neno la Mungu. Ndio maana wengi ukienda shule yoyote ya Biblia, utakaporudi na kushika sana elimu na kuona elimu ndiyo kila kitu, basi utapoteza neno, utabaki na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikie mzee wa upako maneno yake anayoongea, afu anadhani ndiyo neno la Mungu. Alafu tuchambue kidogo. Sitaki kuongea vibaya juu yake, ila tunachambua juu ya neno la Mungu na maneno ya Biblia. Kuna maneno ya Biblia na kuna neno la Mungu ndani ya Biblia. Sasa yeye ana maneno ya Biblia ambalo si neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikie, karibu.
Hata hapa ambayo mara nimeona mnaozungumza wote mnasema mna maandiko matatu tu. Mimi nina maandiko 99.9 yanayokataa Yesu sio Mungu, ila ni mwana wa Mungu. Na ni mwana wa Mungu kwa maana hiyo tu, sio Mungu anazaa. Tumekosa lugha, tumwekaje, tumnenaje Yesu? Kapita nguvu ya malaika huyu, kapita hali ya mitume na manabii. Akasema bada, huyu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe akasema huyu ni mwana wa Mungu, nimependezwa naye. Msikizeni yeye huyu. Na maandiko ya Tito tu na Timotheo, nawe mnawapotosha kwamba si yeye alikuwa mwokozi wetu, si nini, mawili tu matatu, na mnayapotosha. Tafsiri nzuri ya Biblia, ukisoma andiko moja Tafuta ushahidi wa andiko la kwanza, la pili na la tatu na la nne. Mnatumia maandiko matatu tu, Timotheo, Tito na Timoteo. Biblia yote 99% haimsemi Yesu kama ni Mungu. Wewe unaozungumza hapo Biblia hujui. Katika Afrika kama kuna wachungaji wanajua Biblia katika Afrika, kama wako 10, mimi nimo. Kama mmoja ndio mimi. Hii mnaitumia mwanzo hapa. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sio na watu wapo mambo ambayo yanazungumzwa. Hapo mwanzo palikuwa na Mwantembe kwa mfano, naye Mwantembe alikuwa kwa Mungu, naye Mwantembe alikuwa Mwantembe. Sasa nini? Ndio maana yake hiyo tu. Haya, pengine wewe unaitwa Masawe. Hapo mwanzo palikuwa na Masawe, naye Masawe alikuwa kwa Masawe, naye Masawe alikuwa Masawe. Sasa nini shida nini? Hapo wanazungumza wawili, wewe Masawe si uko kwa Masawe. Masawe ndio Masawe. Yesu alikuwa kwa Mungu. Chimbuko la Yesu ni Mungu. Yesu ametoka ndani ya Mungu, ndani ya mifumo ya Mungu. Yesu sio Mungu. Hata wewe unaonisikiza unaomtoka kwa Mungu. Biblia wewe inakuita Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mlivyomsikia, anasema ana maandiko 99.9 inayothibitisha Yesu kuwa mwana wa Mungu. Sasa anachokisema kwamba maandiko yanathibitisha Yesu kuwa mwana wa Mungu ni kweli. Na neno au niseme neno la Mungu, maana mimi nataka niongelee neno la Mungu, linathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni kweli. Lakini lazima tuelewe kwanza vitu viwili au vitatu au vingi tu. Lakini kuna vitu viwili vya msingi vieleweke kwanza ili tujue Yesu ni Mungu au si Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ili aseme Yesu kwamba ni mwana wa Mungu na Yesu aseme mimi na Baba tu moja, haitokani na heti kama alivyofafanua yeye ni mwana wa Mwantembe na hawezi kutengwa na Mwantembe maana ametoka kwenye viuno vya Mwantembe. Yesu hajatoka kwenye kiuno cha Mungu, maana Mungu hakutembea na Mariamu, Mungu hakulala na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujue kwa nini Yesu na Mungu ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla tujataka kujua huko au hatujaenda kujua kwa nini Yesu na Mungu ni wamoja, ambayo nasema ni ile Yohana sura ya 14 pale. Kabla hajasema hivyo, tuangalie kwanza Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kwa sababu tunapokaa au watu wanapokaa na kujadiliana Yesu ni Mungu au si Mungu, wanashindwa kuelewa kwanza Mungu, ili mtu aitwe Mungu ni nani, au kitu kiwe Mungu kinamaanisha nini? Neno Mungu au jina Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ikishajulikana Mungu, ndipo tutachambua sasa kwenye hii, kama hii ndiyo sifa ya Mungu. Je, Yesu anayo ili awe Mungu? Yesu hana ili asiwe Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata bahari aliitwa Mungu. Mungu anasema mnaabudu miungu isiyoona isiyo. Kwa hiyo na wao nayo pia ilikuwa ni miungu, inasimama kama Mungu kwa watu wengine, kwa Kanaani nasimama Mungu kwa Wafilisti, Dagoni yuko pale. Bwana tuhurumie sana. Kwanza Mungu ili awe Mungu awe na sifa ya uumbaji, awe ameumba na anajua, na kila Mkristo anajua Yesu ni neno, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanywa. Kwa hiyo kama ni uumbaji, Yesu amehusika. Na tuumbe, Bwana Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza muumbaji ni Mungu. Cha pili ana nguvu. Je, Yesu ana nguvu? Jina lake tu limefanya mengi mpaka leo linafanya. Jina tu bado yeye. Na tukiangalia ni vingi sana alipofika. Kuna maandiko mengi sana. Tukiangalia ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu alifanya? Hana nguvu.
Maana Mungu lazima awe na nguvu. Na kingine ambacho Mungu lazima awe Mungu ni mwenye anastahiki ibada, anastahili kuabudiwa. Je, Yesu anaabudiwa ili awe Mungu? Je, Yesu aabudiwi ili asiwe Mungu? Bwana atukuzwe sana, kwa sababu Mungu ni cheo chenye sifa nyingi sana, lakini nimekutajia tatu: uumbaji, nguvu au mamlaka, na pia sifa ya kuabudiwa. Ndio maana wana wa Israeli walipoabudu miungu ilionyesha kuwa Mungu. Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi, kwa sababu ana wivu mtu kuabudu kingine. Ukikiabudu kinakuwa Mungu kwako. Kwa hiyo Mungu sifa nyingine ni mwenye anastahiki ibada. Sasa je, Yesu anaabudiwa? Hii ndio kitu ambacho tungeangalia. Na huyu ambaye ni mzee wa upako hangekitazama kwanza katika maandiko matakatifu. Lakini kwa nini sasa asijue hii? Ngoja tusome kwenye maandiko ya Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni nabii Isaya, Yesu kabla hajazaliwa, na alitabiri ujio wa Yesu Kristo duniani. Maandiko ni mengi ambayo inaonyesha kwa Yesu kuwa ni Mungu, na inaonyesha Yesu anaabudiwa, na alisema tunanukuu Tito sijui nini. Hacha tusome kwanza Isaya aone Yesu kuwa ni Mungu kuanzia Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia Agano la Kale. Ni mengi sana kwenye Agano la Kale inathibitisha Yesu ni Mungu, lakini Yesu kashasema inabidi ufunuo. Mungu anawafunulia walio wadogo kujua neno la Mungu. Mungu anafunua neno lake. Neno hili li hai na lina nguvu, linafunuliwa. Sio tu kusoma hapa, utasoma Isaya lakini utajua Yesu amesema wapi au Yesu amesema nini. Utaishia kujua tu Yesu pale Isaya 53, Isaya sijui wapi huko, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. No, Isaya 44 na mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inasema hivi: Mwenyezi Mungu mfalme, Mwenyezi Mungu mfalme na mkombozi wa Israeli. Naam, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna Mungu mwingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Mungu mara zote husema hakuna Mungu mwingine ila mimi, lakini amejitapa kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Pata picha hiyo. Mungu ameshasema hakuna mwingine ila mimi, ila mimi, mimi wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine ila mimi, asema Bwana. Isaya 44 aya yake ya 6. Bwana tukuzwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu anayesema yeye ni wa kwanza na wa mwisho na hakuna Mungu mwingine, kwa nini aseme hivi? Na unajua Mungu hataki kiumbe chake chochote kuchukua sifa yake. Sasa tuangalie huyu Mungu, je, anaabudiwa? Huyu wa kwanza na wa mwisho, huyu ndiye anayeabudiwa? Twende kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa hakuna hayo mengine maandiko alisema tunaangalia, ndiyo yanaangaliwa, lakini hapa tunahitaji ufunuo. Neno la Mungu linahitaji kufunuliwa. Neno la Mungu linahitaji Roho Mtakatifu. Neno la Mungu halihitaji watu kuendea shule, linahitaji watu wanyenyekee chini ya uongozi na utawala wa Roho Mtakatifu, wafundishwe na Roho. Yesu katuagiza, nitawatumia Roho msaidizi, hatawajulisha na kuwafundisha yale msiyoyajua. Kaa chini baba yangu, ufundishwe na Roho. Usijifanye unajua dunia nzima, sijui wapi, kama kuna watu Afrika, kama kuna watu 10 wanajua Biblia nimo, na kama ni mmoja ni mimi. Hapana, Roho Mtakatifu anaga sifa hizo. Roho Mtakatifu ndiye anafundisha na afanyi mtu kutawala, ila anafanya mtu kutawaliwa na Kristo. Bwana tukuzwe sana.
Sifa ni za Bwana. Aliye na Roho Mtakatifu sifa umpelekea Mungu. Hawezi akasema mimi. Mimi, shetani ndiyo jitaja yeye, nitapandisha kitu changu mpaka juu. Shetani ndiyo jitaja yeye. Walio na Mungu sema Bwana au Mungu. Kristo asifiwe sana. Lakini shetani ndiyo sema mimi najua, mimi niko hapa, mimi nitapandisha kiti. Mimi ukisoma kile kitabu cha Ezekiel sura ya 28 au Isaya sura ya 14. Kwa hiyo kujisema wewe ndiyo najua sana Biblia zaidi ya watu wengine, unajua Biblia lakini neno la Mungu lahitaji mafunuo. Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa sasa tuangalie huyu wa kwanza na wa mwisho ambaye hapana mwingine ila yeye ni nani? Kristo atukuzwe sana. Ni nani? Maana amesema yeye ni Mwenyezi Mungu. Sasa je, ni nani? Maana Mungu ni cheo kama Samia Suluhu Hassan. Wakisema rais wa Tanzania, kila mtu anajua ni Samia Suluhu Hassan. Lakini wakisema rais sio tu Samia. Kongo kuna rais, jina la Bwana libarikiwe. Marekani kuna rais, nchi zote kuna maraisi. Kwa hiyo ni kama Mungu. Kuna watu wanaabudu Buddha, kwao ni Mungu. Wahindu wana miungu yao. Kwa hiyo kusema tu Mungu lazima awe na jina. Sasa amesema yeye ni Mwenyezi Mungu. Tena akasema yeye sifa yake nyingine ni wa kwanza na wa mwisho, na yengine hapana mwingine Mungu ila yeye. Sifa tatu, yeye ni Mwenyezi Mungu, ya kwanza. Ya pili, yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya tatu, hapana mwingine ila yeye. Kristo abudiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda katika kitabu cha Ufunuo, tuangalie huyu Mungu wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo sura ile yake ya kwanza, nitasoma ule mstari wa 7 na wa 8 unasema, 7 inasema, tazama anakuja na mawingu, kila mtu atamuona, na hata wale waliomtoboa. Makabila yote duniani yataomboleza juu yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyako, aliyekuwako na anayekuja. Mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ni wa mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu mwenye nguvu. Aliyesema na Isaya akasema yeye ni Alfa na Omega. Kwa Kiswahili yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Aliyesema na Yohana anasema tazama, Yohana anatuambia tazama anakuja. Naye akasema mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine kama yeye. Ndio amesema na kwa Isaya. Hapo hapo kwa Yohana anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, asema Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyako, aliyekuweko na anayekuja. Sasa aliyesema na Isaya amesema kwamba yeye hapana Mungu mwingine. Anayesema na Yohana anasema yeye ndiye ule wa kwanza na wa mwisho. Alafu yeye tena anakuja, yeye ndiye atakayekuja. Nasi tunajua tunamsubiri atakayetoka mbinguni kuja ni Yesu Kristo. Sasa swali ni hii, anayekuja ndiye Baba au ndiye Mwana? Kristo asifiwe sana. Sasa unaona, ili kujua Yesu Kristo ni mwana kivipi, kwanza utambue. Ndiyo maana kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 ukianza mstari wa 5 unasema iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Maana yeye kwanza alikuwa yu namna ya Mungu, lakini akajiona kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo unaangalia Mungu alichukua hali ya utu akajishusha samani akawa mwana. Ndiyo maana kitabu cha Yohana kinatuambia kwamba akafanyika, naye neno akafanyika mwili. Kabla hajafanyika mwili alikuwa ni mwana wa nani? Kabla hajafanyika mwili anasema na Isaya kwamba mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Alikuwa ni mwana. Alijitambulisha kwa Isaya, mimi ni mwana wa Mungu.
Neno la Bwana likamshukia Isaya likasema, mimi neno ni mwana wa Mungu. No. Alifunuliwa kuwa mwana juu ya ukombozi wangu mimi na wewe. Kristo asifiwe sana. Ndipo akafunuliwa kuwa mwana kwa neno lile ambalo Mungu alitamka kwa mwanamke, nitaufanya uadui kati ya uzao wa mwanamke, uzao wako na joka. Kwa hiyo ule uzao kapitia mwanamke kuja kumponda joka kisigino, kumponda kichwa pale Kalvari, akasema imekwisha. Ndipo ikafunuliwa lile neno, Kristo kufanyika mwana, kutimiza ahadi ya kuponda shetani kichwa Kalvari. Kristo asifiwe sana. Hiyo ndio vitu viwili nilitaka tujue. Mungu sifa yake ni ibada. Mungu sifa yake ni nguvu. Mungu sifa yake ni mtawala mwenye nguvu, muumbaji. Yani sifa hizo za Mungu. Yesu Kristo anasema yeye ni mwenye nguvu, anakuja. Lakini hapa hajataja jina Yesu, ila amesema hivi kwamba tazama anakuja na mawingu, na kila jicho litamwona, na la kwangu na la kwako, kila jicho, kila mtu atamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta ili kujua neno la Mungu lahitaji Roho Mtakatifu. Na wale wanaosema Yesu Kristo sio Mungu wanapunguza nguvu ya neno la Mungu. Wanakana imani. Kwa nini wanakana imani? Na kwa nini wanashindwa kunani? Ngoja tusome kitabu cha Luka. Tuangalie kwa nini maandiko matakatifu ni magumu. Biblia imeshatuambia kwenye kitabu cha Mathayo kwamba aliwafunulia walio wadogo neno lake. Aliwafunulia walio wadogo, wenye hekima akawanyima. Wale wanaojiona wana hekima, wana akili, wana vitu vyote, walinyimwa mafunuo ya neno, wakabaki na maandiko. Wakakosa neno, wakabaki na maandiko. Na sio Biblia tu imeandikwa, hata Qur'an imeandikwa, lakini hamuna neno hata moja la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila imeandikwa. Vitabu vingine mathematics, science vimeandikwa, lakini havina neno la Mungu. Hata watu waandika message hutuma kwa WhatsApp, Instagram, wanaandika, lakini si neno la Mungu. Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo kuandikwa sio chochote, lakini neno la Mungu lahitaji mafunuo, maana neno ni uhai, neno ni roho. Kristo asifiwe sana. Twende kwenye kitabu cha Luka tuangalie kwa nini pia wanashindwa kutambua uhungu wa Yesu au neno nzima la Mungu. Biblia inasema Luka 24, nitasoma mstari ule wa 45. Nitaanza ule mstari wa 44. Biblia inasema, alafu akawaambia, hii ndiyo maana ya maneno niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi, kwamba ilikuwa lazima kukamilisha yote yaliyoandikwa juu yangu katika sheria ya Mose na katika vitabu vya manabii na katika kitabu cha Zaburi. 25 inasema, kisha akaangazia akili zao ili wapate kuelewa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa na vitabu, walikuwa na Torati ya Musa, walikuwa na vitabu vya manabii kama Isaya nimesoma hapa, walikuwa na Zaburi. Bwana asifiwe sana. Lakini kujua neno la Mungu ndani yake ilibidi waangaziwe akili na Yesu. Hawa ni mitume waliotembea na Yesu, wasijue purpose ya Yesu kuzaliwa. Kama watu wengine wanadhani tu Yesu alizaliwa, alianza kuwa mwana mbinguni, akazaliwa ni mwana. Hawajui purpose ya yeye kuzaliwa, hawajui kwa nini aliitwa mwana. Ni kama mitume walikuwa hivyo, waliishi na Yesu mpaka wengine wanasema tuonyeshe Baba yatosha. Lakini hapo walipoangaziwa akili yao ili watambue sasa maandiko. Kwa hiyo inabidi Kristo akuangazia akili, ufunuliwe neno, utambue neno la Mungu, uhai wa neno, nguvu ya neno, uungu wa neno. Kristo asifiwe sana. Ndipo anatambua uungu wa Yesu. Wanaofundisha hivi ni watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu.
Na sina maana eti amefundisha hana Roho Mtakatifu, no. Mimi nimeona amefundisha vibaya. Na klipi zake zinachukuliwa sana na Waislamu kukejeli Mungu aliyewaumba. Hawajui kama Yesu anaabudiwa mpaka leo. Tuko kwenye kitabu cha Ufunuo na turudi kwenye Ufunuo. Yesu ameshasema kwamba yeye ndiye anayekuja. Mungu amesema yeye ni wa kwanza na wa mwisho, hapana mwingine kama yeye, kwenye Isaya 44 na aya yake ya 6. Kwenye Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza 7 na 8 amesema vile vile. Kwanza amejitambulisha anakuja na mawingu, kila jicho litamwona, na wale waliotoboa makabila yote yatamboleza mbele zake. Alafu akasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu anakuja aliyekuwako, aliyeko na anayekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajua Mungu anakuja. Sasa utaniambia huyu Mungu anayekuja ni nani? Twende Ufunuo sura ya 4. Tuangalie, je, anaabudiwa Yesu mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Au huyu Mungu wa kwanza na wa mwisho ambaye Yesu amechukua jina lake anaabudiwa mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Ufunuo sura ya 4 nitaomba uvumilivu, maana nitataka nisome vingi ili tuelewe context, tuelewe nini, ili tuangalie ni nani anayeabudiwa. Maana tunatafuta tuangalie, je, wa kwanza na wa mwisho au yule anayekuja? Maana anayekuja ndiye wa kwanza na wa mwisho, na wa kwanza na wa mwisho ndiye aliyekuwa ananena na Isaya. Maana amejitambulisha, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na amejitambulisha kwa Yohana, ninakuja, wa kwanza na wa mwisho na anayekuja. Sasa huyu anayekuja, je, anaabudiwa mbinguni? Kristo asifiwe sana. Nasoma Ufunuo sura yake ya 4 na aya naanza ya kwanza. Baada ya hayo nilitazama nikaona mlango umefunguliwa mbinguni, na ile sauti niliyosikia pale awali, ambayo ilikuwa kama sauti ya tarumbeta, ikasema, njoo hapa juu, nami nitakuonyesha mambo yatakayotukia baadaye. 2. Mara nikakumbwa na Roho, kumbe huko mbinguni kuna kiti cha enzi na juu yake ameketi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe huko mbinguni kuna kiti cha enzi na juu ya hicho kiti kumeketi huyu mmoja, kumeketi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mmoja ameketi mbinguni kwenye kiti cha enzi, ameketi pale. 3 inasema, huyo aliyeketi juu yake alikuwa kama almasi na jiwe zuri jekundu. Upinde wa mvua ulikuwa unang'aa kama zumaridi, na ulizunguka kiti cha enzi pande zote. 4. Kulikuwa na duara la viti 24 kuzunguka kiti cha enzi, na juu ya viti hivyo wazee 24 walikuwa wameketi, wamevaa mavazi meupe na taji za dhahabu vichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. 5. Umeme, sauti na gurumo vilikuwa vinatoka kwenye hicho kiti cha enzi. Taa saba za moto zilikuwa zinawaka mbele ya hicho kiti cha enzi. Taa hizo ni roho saba za Mungu. 6. Mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na kitu kama bahari ya kioo angavu kama jiwe ling'aalo sana. Katika pande zote za hicho kiti cha enzi na kuzunguka kulikuwa na viumbe hai wanne. Viumbe hao walikuwa wamejaa macho mbele na nyuma. 7. Kiumbe wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili alikuwa kama ng'ombe, wa tatu alikuwa na sura ya mtu, na wanne alikuwa kama tai anayeruka. 8. Viumbe hao wanne walikuwa na mabawa sita kila mmoja, na walikuwa wamejaa macho ndani na nje, usiku na mchana bila kupumzika uhimba, Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyekuwako, aliyeko na anayekuja. Bwana atukuzwe sana. Wanaoimba Wenye uhai wanne wanazunguka kiti ambacho kimeketi mmoja, na huyo mmoja wanamuita, wanamwimbia kwamba ni mtakatifu. You are holy, you are holy, wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, uliyekuwako, uliyeko na unayekuja. Jina lile lile, aliyekuwako, aliyeko na anayekuja, ndiye anayeketi kwenye kiti cha enzi, na ndicho jina ambalo Yesu anatumia, na ndiyo huyo ambaye wanazunguka kwenye hicho kiti, wanainama wazee 24. Ukiendelea na contest. Ndiyo maana neno la Mungu lahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Aliyesema na Yohana akafungua milango akamwonyesha pameketi mmoja, huyo mmoja ibada inayoenda pale na sifa zinazomtolea zinatolea yule ambaye atakayekuja, Mungu mwenye nguvu ambaye atakayekuja. Sasa kama mwenye nguvu na anayekuja ambaye ametuambia ametobolewa na kila jicho litamwona, na ndiye ambaye anaabudiwa na wazee 24, na ndiye ambaye anaabudiwa na wenye uhai wane, na ndiye mmoja anayeketi kwenye kiti cha enzi. Mkatae huyo, sio Mungu, ambaye ibada ya mbingu mpaka leo mchana na usiku wanamwimbia kwamba yeye ni mtakatifu na ni Mungu mwenye nguvu, aliyeko na aliyeko, aliyekuwako na anayekuja. Mkatae huyo, sio Mungu. Mkatae huyo, sio mwenye nguvu. Mkatae huyo, haabudiwi. Sasa huyo sio Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo sio Yesu. Na Yesu ni Kiswahili, Kiebrania wanamuita Yahashua, maana yake Mungu mkombozi au Mungu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uungu wa Yesu mpaka leo anaabudiwa. Lakini ili kujua haya maandiko ni mengi mno, tukiangalia Ufunuo imejaza sifa za Yesu, imejaza. Lakini kwa sababu inahitaji ufunuo, ndio watu waangalia, mbona hapa Yesu anakuwa mwana, mbona hapa anakuwa. Kila popote Yesu atakapotajwa kuwa mwana ni juu ya ukombozi, pataonekana alama ya damu juu ya ukombozi. Ni ile ambayo aliona kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, ili aniokoe mimi na wewe, kujitwalia hali ya utumwa. Ndiyo maana anavaa wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta neno la Mungu ndivyo lilivyo, lakini kwa sababu neno limekwisha kutuambia, yahitaji Yesu kuangazia akili, na pia yahitaji mafunuo, Mungu akufunulie, ndipo naelewa. Ndiposa hata nimesema kwa udogo huu, inaweza ikakushinda kuelewa, inaweza ikakushinda kukubali, inaweza ikakushinda kuamini, maana yahitaji mpaka uangaziwe akili. Wengine Mungu wa dunia hii amewapumbaza akili zao wasipate kuiona neema ya Injili wakaokoka, wasijue Injili, wasipokee Injili, wasitamani Injili, wasipende Injili, wasije wakaokoka. Kwa hiyo inawezekana kwamba tu hata hapa tunaongea, tunaonyesha aliye mbinguni ambaye anaabudiwa ni mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, aliyeko, aliyekuwako na anayekuja, anayekuja tunayemsubiri aje, ndiye mtakatifu anayeabudiwa. Hata hivyo inaweza ikakushinda kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu mpanzi alipopanda mbegu, mbegu zilizoanguka kwenye udongo, kwenye mawe ambazo zilikanyagwa na ndege wakala, ni watu ambao husikia neno la Mungu na mara shetani huja kulichukua lile neno. Ulisikia na kulipokea kwa furaha, lakini shetani huja na kulichukua hilo neno. Kwa hiyo ikifika kwenye habari ya neno la Mungu, neno la Mungu sio maneno ya Biblia. Neno la Mungu shetani husika kuling'oa kwa watu. Hiyo shetani haruhusu vitu vingine, anaweza akatuma mapepo nini, lakini neno hana kuja na nguvu zake kuliondoa. Anajua jinsi gani neno lilivyo na nguvu. Bwana asifiwe sana.
Lakini tunaona haya tu ni mambo ambayo amekosea kama binadamu. Mzee wa upako amekosea na anazidi anaendelea kukosea kama mwanadamu, hajui kama anakosea. Huyu ni kumwombea, maana anakosea. Yaani ufunuo wa kutambua Yesu Kristo au kuangaziwa akili kumuona Yesu Kristo uungu wake bado hajaupata, lakini natumai hatafikia huko, atafikia kuelewa uungu wa Yesu naye atatubu kama tutazidi kumwombea. Kristo asifiwe sana. Sitaki kuongelea mabaya juu yake, maana sina lolote ambalo ninaweza nikaongea baya juu yake, ila nilitaka kuongelea juu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Tito wa pili, waraka wa pili wa Tito, inasema hivi, sura yake ya 4, na tasoma na aya ya kwanza, inasema: na kuamuru mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakaye wahukumu watu walio hai na wafu, na kwa sababu anakuja kutawala akiwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja, Yesu Kristo anakuja, na tunasikia anayekuja ndiye Mungu, lakini anasema na kuapisha kwa Mungu na kwa Yesu. Kwa hiyo hapa kwa Mungu na kwa Yesu. Kwa nini iwe kwa Mungu na kwa Yesu? Kwa Yesu ni katika ufunuo ambao Mungu aliuweka ili kukomboa wanadamu. Kwa hiyo Yesu alitumika kuwa mwana ili kukomboa wanadamu, ila arudipo mbinguni ndiye yeye anayekuja. Na atakapokuja hatakuja kama Yesu unavyozani, hatakuja kama mwana wa Mungu, hatakuja sasa kama mfalme aliyeko, aliyekuwako na anayekuja. Mtakatifu, mtakatifu, atakuja kama mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, aliyekuwako, aliyeko na anayekuja. Ndipo atakapokuja kwa mara ya pili. Hatakuja si kama Yesu nayemjua mwana wa Mungu, hatakuja mfalme. Kristo asifiwe sana. Lakini ngoja tuangalie mahubiri na mafundisho kama na haya ni mafundisho mabaya sana sana, na dunia inaelekea pabaya, ndugu yangu. Bado watu wanadhani ni mambo mazuri. Timotheo wa kwanza sura yake ya 4, nasoma mstari wa kwanza, unasema: Roho asema wazi kwamba siku za baadaye watu wengine watatupilia mbali imani, watazitii roho danganyifu na kufuata mafundisho ya pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyakati hizi ni nyakati ambazo watu wanaacha imani, mafundisho ya mashetani, roho zidanganyazo, kwa mafundisho ya kipepo, sio mafundisho, yani sio akili za watu, ni pepo, akili za kipepo. Msikie huyu anavyovisema.
Hivi unajua kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea, ikafichwa na Roman Empire kwa miaka 600 imefichwa. Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia. Ipi? Ipi? Which one are you talking about? Jamani, hebu tuulizeni sie tuliosoma hivi vitu jamani. Unajua hatuongei kila kitu. Hatuongei kila kitu. Tunaongea vitu vichache, tunasoma vingi, tunaongea vitu vichache. Kuna vingine tukiongea hapa mtu unaharibu na imani yake hapo hapo. Unaivuruga, alafu wewe unasimama kwenye imani. Kisha yeye unamtoa nje. Kwa hiyo tuongee vitu ambavyo ni sensible. Mtu anakuambia, oh, hafuati Biblia. Ipi? Wewe uliona Biblia wakati inaandikwa uliiona? Biblia imepitia changamoto nyingi sana hii.
Mpaka kufikia hapa, yani unavyoiona, yani vitu vingi ukionyeshwa mistari yake original unaona kabisa tumeingizwa mingine chaka. Mingine ilikuwa ni mawazo ya watu wanajaribu kugesi hapa labda itakuwa hivi. Haikuhifadhiwa kwa namna hii. Kwa hiyo naomba jamani tusijitoe sana ufahamu jamani, eh? Kuna vitu vingine mbona vinaeleweka tu, eh? Kuna vitu vingine vinafanyaje? Vinaeleweka tu kirahisi tu. Yaani akili hata hahitaji akili ya Mungu sana, ni akili ya kawaida tu, unaelewa vitu vingine, unaelewa tu kabisa. Unajua watu wengine wanasema wanahubiri injili ya mafanikio. Weka hubiri hiyo ya kwako, acha kutusumbua hapa. Watu bwana na vielimu vyao vya watu wamesoma Bible school huko ya kulishwa makande na nani, wanakuja kutusumbua hapa. Weka hubiri ya kwako hiyo uliojifunza huko kwenye chuo chenu mlioletewa na wamishonari.
Bwana asifiwe sana. Sasa kama Biblia ilibadilishwa na yeye amesomea hivyo vitu na yeye anajua hivyo vitu, na aulizwe yeye yeye anayejua hivyo vitu anatumia Biblia ipi? Anatumia ya wapi? Kwa hiyo alipoona injili yake si sahihi katika neno la Mungu, akaona awe Muislamu kwa dakika mbili, au awe Muislamu aseme Biblia imebadilishwa kama Waislamu. Sasa kama ameona Biblia imebadilishwa, sasa achane na imani hiyo. Na kama yeye anajua ukweli, kwa nini asiwaambie ninyi ukweli, ninyi waumini wake, nendeni mbinguni, mwende muurithi ufalme wa mbingu? Kwa nini kama Biblia hii tunayotumia ni uongo wa kugesi kwa watu, watu wanafikiria tu, watu walifikiria tu, wakakuwa wanaunganisha, naye anajua kweli. Kwa nini asiwaambie ukweli na muwe huru, mukaifuate kweli, mpone ninyi? Kwa hiyo huyu tu ni pepo, ni mafundisho ya kipepo. Maana angekuwa anataka ninyi kwenda mbingu, au ninyi anawatakia uzima au amani ya mioyo yenu, angewaambia ule ukweli anaujua. Kwa nini asifiche eti naogopa unaweza ukatibua imani ya mtu? Utatibuaje imani ya mtu wakati unamwambia mtu ukweli, na Yesu anataka ukweli? Kwa hiyo wewe unajua ukweli, lakini unashirikiana na uongo wa Biblia kufundisha watu. Achana huo ujinga, acheni na huo ujinga wa kudanganywa. Huu ni tapeli tu, ni mafundisho ya kipepo. Bwana tuhurumie sana. Biblia ilitafsiriwa kwa lugha nyingi sana. Martin Luther akaitafsiri kwa lugha ya kwao ya Ujerumani. Agano Jipya yote akaitafsiri. Bwana asifiwe sana. Kwenye nakala za Kiebrania na Kigiriki, ambayo maandiko matakatifu Agano Jipya yaliandikwa sana kwa Kigiriki. Martin Luther wa Ujerumani akabadili, aka translate, akageuza lugha. John Arthur akabadilisha lugha. Walikuwa wanajua Kiaramaic hawa, Kiaramu walikijua, Kiebrania walikitambua. Oh, leo anasema eti Biblia imegeuzwa. Umekuwa Muislamu na shehe, wewe nawe ni shehe, unakuwa na majini ndani ya kichwa chako. Maana mashehe wamejaza majini, na majini hajawahi kumpenda Mungu. Yana miungu yao kule 99 kule Maka. Hayamjui Mungu Jehova, na yamtambui na yamtaki. Wanafanya Mungu kuwa miungu 99, eti Mungu ana majina 99, wakati ndiyo Mungu mwenyewe huyo wa kwao. Miungu 99 ya Maka, ya Makoreshi. Au na wewe umekuwa nayo, umekuwa Muislamu. Bwana tusaidie sana. Watu wampendi Yesu tena, watu wanataka kudanganywa. Inatia huruma na huzuni. Dunia imekuwa mahali pabaya. Nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, watu hawatataka neno la Mungu, watu hawatataka roho isemayo kweli, bali roho zidanganyazo. Watu hawatataka Mungu. Hajapo mwana wa Adamu hatakuta bado imani ipo duniani.
Watu wanapotezwa imani, watu wanapotezwa kutii Mungu, watu wanapotezwa ibada, watu wanataka mafuta badala ya Yesu, watu wanataka makeki za upako badala ya Yesu, watu wanataka pesa badala ya Yesu. Oh, tunaenda wapi? Na bado naringa. Anakuja, anakuja na mawingu. Tazama watu, hebu angalia hii video.
Do you believe in Jesus Christ?
Absolutely not. Go away.
Do you believe in Jesus Christ? Do you guys believe in Jesus Christ?
No.
Do you guys believe in Jesus Christ? Do you guys believe in Jesus Christ?
No, I do not.
Do you believe in Jesus Christ?
No, sir.
Do you believe in Jesus Christ? No. Do you believe in Jesus Christ? Do you believe in Jesus Christ? He loves you so much. Do you two believe in Jesus Christ?
Believe what about Jesus?
That he's the Son of God and that he rose from the dead?
I don't believe he is the Son of God.
Do you believe in Jesus Christ?
No, I don't know.
Do you guys believe in Jesus Christ? Do you believe in Jesus Christ?
Sorry.
It's okay. Do you believe in Jesus Christ?
Have a nice day.
Do you believe in Jesus Christ? Do you guys believe in Jesus Christ?
Sorry.
That's a loaded question. Do you believe in Jesus Christ? Do you guys believe in Jesus Christ?
No.
Do you believe in Jesus Christ?
No.
Do you believe in Jesus Christ?
Sometimes.
Do you guys believe in Jesus Christ?
Bwana asifiwe sana. Watu wanaulizwa, unamwamini Yesu? Wewe unamwamini Yesu? Anasema hapana. Wanasema bye bye. Wengine wanasema sijui. Wengine yani kila mtu, wengine wanaposikia tu unamwamini Yesu ni kama wameambiwa neno au matusi mabaya, wanakimbia, wanatembea haraka, hawataki kusikia Kristo. Imani ya Mungu, hawataki kumsikia Mungu. Nakwambia ndugu, tuko nyakati mbaya sana. Haya yote mafundisho mnayosikia, usipokuwa na mafunuo, Yesu kuangazia akili yako, oh, utakwenda, unakwenda pabaya. Maana watu wamekuwa mashehe sasa hivi, wanajitwika majina ya ukuhani, majina ya uchungaji, majina ya maupako, majina sijui ya manani, lakini ni mashehe. Utakataje Mungu wewe? Utakataje Biblia, neno la Mungu wewe? Na unajiita mchungaji, unajiita wewe unaamini Kristo. Utakataje neno la Kristo na unamwamini Kristo? Umemsikia wapi? Umemjulia wapi pasipo neno lake? Mungu atusaidie sana. Tuko nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Watu watajitenga na imani na kufuata roho zidanganyazo. Watu hawataki imani. Ndiyo maana unakuta watu kama na hawa. Hawa ni wasanii wakubwa duniani, wasanii wa Amerika, watu wenye sifa zao Marekani, na midundo yao ya miziki yao ndiyo sasa hivi inaongoza mpaka hata kwenye Injili. Wanakopi midundo yao, maana Watanzania ukopi sana midundo na mwelekeo na mziki wa Marekani, halafu wanapeleka Tanzania. Na waimbaji wanaoimba gospel kwa Kiswahili, wanaoimba nyimbo za Injili za Kiswahili, wanaiga kwa midundo na miondoko ya waimbaji wa Tanzania. Lakini sikia sasa chimbuko ya uimbaji na midundo yenu, sikia wanaposema watu. Sikiliza ambako dunia imeshakuwa.
Kneel before your God, Babylon!
Do you get it? You understand?
I'm very honored to be able to receive this amazing award from the depths of my soul, from the depths of my soul.
Why is your hand over your eye?
Because I'm a devil worshiper. What are you talking about?
We've all seen that.
All right, well, I have tickets to see the devil worshiper.
I'd like to thank the devil and all the dark lords.
Murder was the case. I want my shit to be about cutting a deal with the devil, then getting sentenced to the pen. Then the shit happened.
Bring your lifestyle to me, I make it better.
And how long will I live?
Eternal life and forever.
Also, parts in the album where you speak to Lucy.
Yeah.
Lucifer.
Yep.
The devil. So you
Yeah, man.
I want you to know that Lucy got you all your life. I watched you, and now you all grown up to sign this contract if that's possible.
Like, if you don't get this right now, I swear to Lucifer, I'm gonna. Did you sell your soul yet?
I'ma bring Sold my soul to the devil, and the price was cheap.
If I could go back, I never would have rapped. I sold my soul to the devil, I'll never get it back.
I'm in trouble, did a deal with the devil now. Pleaded with him, like, give me my soul.
I have my first record ever and selling my soul to Hollywood Records.
Unasikia wa watu wakina Aisha, Rihanna anaulizwa kwa nini unakwaga unaficha jicho moja hivi? Kuna wadada wanachukua staili wanaficha kama Rihanna jicho moja hivi, wanaweka nywele zao wanaficha hivi. Rihanna anasema uwaga anafanya hivyo kwa sababu mimi ni mwabudu shetani. Unauliza nini? I'm a devil worshiper, what you talking about? Mimi ni mwabudu shetani, yani kuficha jicho moja ni alama ya waabudu shetani. Anapewa tuzo Aisha, anasema nashukuru shetani ambaye kwake niliuza nafsi yangu. Watu wengine wanapita wanasema namshukuru shetani, namshukuru shetani, namshukuru Lucifer. Nako ndo watu wanatoa miziki na midundo ya hawa watu ambao wanapewa na shetani kuleta kanisani. Watu wanaiacha imani na kufuata roho zidanganyazo. Tuko nyakati hatari ndugu zangu. Ndio maana tunaposema waimbaji, kaeni hii midundo yenu hii. Mchungaji mmoja msikia analalamika, hii midundo yenu hii ni ya kimashetani, ni mapepo yote hii. Lakini watu wanaona vibaya, wanasikia uchungu. Waliofunuliwa na roho wanajua hii ni mapepo, ni mashetani, imetoka kuzimu hii. Mnakaa mnaweka staili zingine za kipepo, wanaimba vibaya. Ndugu zangu, mafundisho haya yametoka wapi haya? Yesu si Mungu, mara ho Biblia si kweli, mara ho sijui. Ndugu zangu wapendwa, watu hawamtaki Mungu. Sikia huyu mzee analalamika.
Kwaya zote kafanyeni matengenezo. Hiyo midundo mnayoifanya hiyo sio ya Roho Mtakatifu, ni ushenzi kutoka kuzimu. Ni upagani paka paka. Kafiri mkubwa huo. Na hao wazee wanawaogopa kwa mimi siogopi. I don't mind. Sehemu zote mimi nikiangalia nyuma sina shida. Maana pote nilipopita ushenzi unasema stop it. Na you have to do it. Kanisa hatuwezi, nikaifunga kwaya. Kwisha. 8 months hakuna kwaya. Hatuwezi kuendekeza ushenzi ndani ya kanisa. Sema tufanye nini? Tufanye nini? Na una authority mikononi mwako. You have the scriptures, the spirit of prophecy. You have the church manual. Sasa tufanye nini? Ufanye nini? Toka, acha kazi. Toka, acha uzee wa kanisa. Kuliko kujipatia hukumu ya bure.
Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, hata Ananja amesema, mchungaji Ananja amesema watu hawataki neno. Ukiwaambia watu habari za wokovu, kuacha dhambi uende mbinguni, hawataki. Keki ya upako hivi ndo wanataka. Watu wameiacha imani. Lakini Biblia inasema hivi kwenye Ufunuo sura yake ya 22 inasema hivi, nitaanza mstari wa 10. Tena akaniambia, usiyafiche kama siri maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki, maana wakati wa kutimizwa kwake umekaribia. 11. Kwa sasa na anayetenda mabaya na aendelee kutenda mabaya, na aliye mchafu aendelee kuwa mchafu, mwenye kutenda mema na azidi kutenda mema, na aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Sikiliza, asema Yesu, naja upesi pamoja na tunzo nitakalompa kila mmoja kufuatana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zidi kukataa Yesu. Mnataka upako zaidi ya Yesu, na yeye ndiye mwenye upako. Mnataka uponyaji kwa wachungaji kuliko kumtaka Yesu. Mnataka kudanganywa kuliko, yani mnataka atakalolisema mchungaji kuliko neno la Mungu. Mnataka vitu vyenu, mnamkataa Yesu. Zidi, endeleeni. Sisi tunahubiri tu, sisi tutahubiri tu, lakini bado maamuzi ni yako. Endelea katika maamuzi yako. Bado nataka midundo yako, maana na kuingizia fedha katika uimbaji. Endelea tu, lakini Yesu anakuja kukupa tunzo unalostahili katika tabia hiyo. Atakuja na kuambia tumefika pabaya, watu hawamtaki Yesu.
Na kama bado nang'ang'ana na Yesu, unang'ang'ana na Yesu, endelea kung'ang'ana naye. Na kama bado haumtaki, endelea. Lakini nakuambia ndugu yangu, tuko mahali pabaya. Nimetaka tuchambue neno la Mungu, tuangalie maneno ya watu, alafu tuangalie neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nashukuru maana Bwana yuko pamoja nasi. Basi ngoja na tuombe, maana tumekwisha kuelewa yale ambayo Bwana alitaka tuyajue leo. Ngoja na tuombe. Nakushukuru Yesu Kristo, asante kwa neema yako. Asante maana umetufungulia akili, umetupatia mwanga na kuangaza akili zetu kulijua neno lako leo. Upewe sifa na shukrani, maana imekupendeza haya. Tazama, mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, wewe mwenyewe upate kumsaidia afya ya mwili hasasa ya kiroho. Uwe pamoja naye na familia mzima, mbariki popote aendako. Ninajua itakuwa hivyo, na kazi za mikono yako, za mikono yake utazidi kuzibariki kupitia uwezo wako wa jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen. Bwana Mungu azidi kuwa pamoja nasi sote, atusaidie, maana watu wanaiacha imani kwa kudanganywa na pepo, nasi tusikumbwe na mafundisho ya kipepo tukadanganyika. Mungu atusaidie, atupatie ufahamu na kuangazia akili zetu. Yesu Kristo atusaidie sana, tuombeane, maana safari hii ya miba na michongoma ni safari ngumu. Tufikie thawabu, maana mwendo bado hatujamaliza. Mungu atusaidie sana, mwendo bado hatujamaliza. Tuzidi kuombeana na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi na familia yote. Mungu awabariki. Tutazidi siku nyingine, kwa jina la Yesu, amina.